Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha lugha hichi Al-Mutala'atu As-Saudiya. Leo tuko katika darsa nambari 14. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Muallimuna, mwalimu wetu. Muallimuna, mwalimu wetu, shafiqun ni mpole, rahimun mwenye huruma. Japo neno shafiq na neno rahim ndio mengine maana zake zinakuwa zinaendana. Kwa muallimu na mwalimu wetu, shafiqun mpole mwenye huruma, rahimun mwenye huruma, yatifu alaina, anafanya upole juu yetu, wayuhadhibuna, na anatufundisha adabu, wayushajiu almujidda, na anamshajiisha mwenye kujitahidi, yaani kumshajiisha, kumpa hamasa ile. Wayansahu almuhmil, na anamnasihi mzembe, wayahuthuhu, na anamuhimiza yeye ala aljiddi, juu ya kujitahidi, liyakuna minan najihin, ili awe katika wenye kufaulu. Muallimu na mwalimu wetu, yakrahu alkadhiba, anachukia uongo, walkasal, na uvivu, wasua alkhuluq, na tabia mbaya. Wayuhibbu ilaina sidqa, na anapenda kwetu sisi ukweli, waljidda, na kujitahidi, wa karama alkhuluq, na tabia nzuri, wanadhafa, na usafi, wa ta'ata Allahi walwalidain, na kumtii Allah na wazazi wawili. Lidhalika, kwa sababu hiyo, nahnu nuhibbuhu, sisi tunampenda yeye, wa nasma'u nushahu, na tunasikiliza nasaha zake, wala na'mal, na wala tufanyi illa ma yurdihi, isipokuwa kinachomridhisha. Na darsa nambari 15, almuallimu, mwalimu. Inna almuallima yasmu, hakika ya mwalimu anapata utukufu au anatukuka, bifadlihi, kwa ubora wake, man tasama, kwa mwenye kujifakharisha. Fa in raainahu qumna, endapo tunapomuona yeye tunasimama, hubban lahu, mapenzi kwake yeye, wahtirama, na kumheshimu. Wa kaifa la wa huwa yarju, na vipi hapana na ile hali yeye anatarajia, lana alfalaha dawama, kwetu sisi kufaulu milele daima. Wa bilulumi, na kwa elimu, yuniru aluqula wal afhama, inaipa nuru akili na fahamu. Wa fil mataibi yaqdi, na katika tabu anatumia, naharahu wallalama, mchana wake na giza lake, maana na usiku wake anatumia mchana na usiku kutupambania. Walaisa nablughuna, tufikii illa isipokuwa ala yadaihi, katika mikono yake, almarama, makusudio, maana kwake yeye tunafikia makusudio yetu kupitia yeye. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tukuje kuendelea darasa ijayo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.